Sura ya 40 kuanzia ule mstari wa 28 anasema hivi: je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hebu sema nguvu. Yaani Mungu ana kawaida ya kuwapa watu nguvu wanaofanyaje? Wanaozimia. Mungu huyu amezimia, anapewaje nguvu? Anawapa nguvu wazimiao. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Anasema wapa nguvu wazimiao, ehe, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hebu sema humwongezea nguvu. Tofauti ya kuwapa nguvu, huyu hana kabisa, ndio maana anapewa. Huyu anazo, ndio maana anaongezewa. Mungu akuongezee nguvu ya kupata kwa jina la Yesu. Nasema akuongezee nguvu ya kumiliki kwa jina la Yesu. Usiye na nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Uliye na nguvu, pokea uwezo mkubwa zaidi ya huo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema tena amen, amen. Anasema hivi, huwapa nguvu wanaozimia. Yaani wale wanaozimia zimia wale wakiona tatizo fulani wenyewe wameshakata tamaa, wakiona mbele kuna bahari wenyewe ndio wepesi wa kusema jamani, pale hatuwezi kwenda. Mungu anasema wale mimi ndio ninawapa nguvu. Lakini kuna wale ambao wakiona tatizo, wakiona njia haiendeki, anasema nitaenda hivyo hivyo hata kama njia haipo. Mungu anasema watu wa namna hiyo ninawaongezea uwezo. Mungu akuongezee uwezo wa kumiliki, akuongezee uwezo wa kujenga, akuongezee uwezo wa kutawala. Nasema pokea uwezo huo mchana huo leo. Hebu sema amen, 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 amen. Haleluya. Anasema hivi, huwapa nguvu, ehe, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo, ehe. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka. Hebu sema hata vijana watazimia na kuchoka. Sema nakataa kuchoka kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema nakataa kuchoka. Wanaume vijana wataanguka. Hata vijana watazimia na kuchoka. Wanaume vijana wataanguka. Anasema bali wao, hebu sema bali wao wamngojeao Bwana watapata nini? Watapata nini? Hebu sema watapata nguvu mpya, sio nguvu ya zamani, watapata.
Hautoki kama mshale mpya, kamba zake zilishalegea legea, lakini mshale huu.